Hello viewers and welcome to this video. My sincere hope is that you are doing well where you are watching this video from. If it's your first time, kindly subscribe to our channel for future videos. Ladies and gentlemen, is Azimio splitting? In other words, are we seeing the collapse of Azimio coalition or the opposition splitting? Why am I saying that Azimio might be collapsing? Let us examine the facts. We have seen those who were elected through Azimio openly working with President Ruto, and this one has weakened the Azimio coalition. We have the MCAs, we have the senators, and even MPs who were elected through Azimio, but now are working with the Kenya Kwanza government. We have seen different Azimio chiefs, Raila Amolo Odinga, Martha Karua, and Uhuru Kenyatta, they reading from different scripts. This one has been happening on different issues like the NDC report. Number 3, we've seen Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa citing that come 2027, they are going to run for presidency. This one alone shows that there is no unity in the Azimio coalition.
So we must first of all make sure the institutions and the playing field is level. Then we will make those important announcements and decisions. Decisions, of course, will be followed by announcements. There will be announcements. And like now, Kenya is already ahead. What the thing about like Kenyans, I like about our people, is they can be ahead of the leaders. They're already ahead of the leaders. You hear some of them say the sixth, some others saying hashtag mapema.
Number 4, we've seen President Ruto spend a lot of money trying to buy the MCAs from Azimio coalition and even the MPs. Recently, some MCAs were seen visiting and having a meeting with the President Ruto. They even visit him at State House. This is seen as attempt from President Ruto to destroy Azimio. And we have now started seeing cracks in Azimio coalition.
Na maajabu ni kwamba karibu mara nne yote sijakupigia kura. 2013 nilicontest nikapata MCA Lokichogio kwa tiketi ya Ford Kenya. 2017 nikaingia ODM nikaanguka. Tukarudi tena 2017 rerun, hata hiyo sikukupigia. Ile ya 2022 nikaingia na Jubilee nikarudi na sikukupigia. So nataka tu kuhakikisha kuwa mimi binafsi ama pia Waturkana, unajua wanasemanga if you can't beat them, join them. Sasa kama umeniweza mara nne, siwezi kubali ya tano. So Your Excellency, nimesimama tu mbele hii siku ya leo hapa hivi ya kuhakikisha kuwa kura yangu moja ama ya Waturkana, niko na hakikisha kuwa Waturkana raundi watakupigia kura. Umejionea kwa gavana wetu, yeye ni mtu wa ODM, mimi ni mtu wa Jubilee, na tunafanya kazi pamoja na tunaelekea mahali tunaona kuna mwangaza. Your Excellency, sisi kama Waturkana Jubilee tuko wanane na wote 47 MCAs pamoja na spika wetu tuko nyuma yako raundi hii. Ile kitu ningeomba tu wenzangu wale wako hapa hivi na Wakenya wale wako nje, tupatie huu Hustler Nation, tupatie nafasi. Unajua tunalia huko nje, mambo ni moto, lakini daktari alipata pia hii nchi kama iko kwa ward. Mimi siongei kwa sababu Ruto hata anijui jina. Watu wengine wanaweza fikiria mimi naongea kwa sababu nimeongwa ama anijui. But ile kitu mimi nitaomba tu, tupatieni rais nafasi hata kama ni miaka 2, miaka 3. Tutaona mabadiliko kwa hii nchi. Kwa maana mimi naona kuna mwangaza Kuna kitu ambaye Ruto anaona mbali, lakini sisi hatuoni. Unajua wananchi wakati wana ni kitu wanafikirianga tu tunamalizwa, lakini ako na nia ya kusaidia sisi. So tupatie nafasi wa Kenya na sisi. Baada ya miaka 2-3 tutaona mabadiliko kwa hii nchi.
So ya kwanza ni kukushukuru kabisa kwa vile umetushikilia, Bwana Rais, na umeshika NEC ya hii chama, umeshika secretariat ya chama, tunakushukuru. Na vile tunasema ya kwamba twende mbele pamoja. Without you kuna mambo mengi ambayo hatuwezi fanya. We are here to also express solidarity to support you and your government and everything that your government is propagating in this country. We are here to support you. Shikilia hawa watu, Bwana Rais, sababu pia vita ni mingi, tuko na makesi mingi sana kotini. Hata sisi tumeenda kotini ili turudishwe kwa kamati, lakini najua mambo ya koti ni vile vile. Akiwa huna mfuko hawezi kusikiza rais. Kwa hivyo hata kwa hii makesi yetu ya Jubilee tusaidie, Bwana Rais.
Sisi wa Samburu tumesema hatuwezani na vita, hatuwezani na siasa. We have a lot of challenges kule Samburu for us to be fighting na kupigania siasa. Tumesema tuta support government agenda kule county, na tumesema pia Mheshimiwa Rais tuta support governor wetu pale. Ile wakati tulikuwa tunachagua speaker, Mheshimiwa Rais, I think Jubilee tulikuwa the majority, lakini tulichagua speaker wa government. Tukasema hatuwezani na vita, tukachagua speaker wao na tukasema tutafanya kazi pamoja.
Tunaenda huko COP 28. Kenya is recognized as the leading. Kwani wale watu huko dunia yote ni wajinga? Ala mmoja anazunguka hapa anatuambia simamisha hii. Mheshimiwa Rais, we respect the courts. But there is no absolute independence. Where is it written? We have been part of the current constitution. We know both the letter and the spirit. I think all attempts to stop taking Kenya to where it's supposed to go. And I say one thing. Look at the missed opportunities from 1963 to date. It's not a mistake. Continue making those decisions. So sisi kama inside parliament, katika NEC, will support you because we know you are making good decisions for Kenyans and we know that is the decision that Kenya requires.
Mimi sikukupatia kura, na wengi hapa nikiwaangalia hivi tulikuwa tumeenda njia hiyo. Ukweli ama si ukweli? But we want to say, Your Excellency, we have made a conscious decision. Tumeangalia, you are a very unique leader because you have made hard decisions which are made by very few people. In most cases, we make popular decisions. But the decisions that you have taken, especially the issue of the housing, is a firm decision, is a good decision. It might not be popular now, but 2-3 years to come, Kenyans will look back and say, yes, His Excellency Dr. William Ruto was right. And when it comes to that time of making that decision, they will look at it. Your Excellency, I am one of those converted. Nilisema in 2022 sikukupatia kura, but I want to assure you, Your Excellency, I will be on the front line in 2027 to make sure that we take you back to State House.
Ladies and gentlemen, there's a tendency in this country where a coalition formed during this election does not extend during the next election. We've seen NARC coalition, NASA coalition, Jubilee coalition, and not forgetting Azimio coalition. Now the big question here is, will Azimio coalition make it to the next election? All know in politics, there are no permanent enemies and no permanent friends. We've seen Martha Karua working with Kibaki, and he was against Raila. And by then, Raila was working with Ruto, but now they are not working together. So it is highly likely that we'll see a different political outfit come 2027. We have seen vibrant young leaders who might even surprise us come 2027. The likes of Babu Owino, Edwin Sifuna, Simba Arati, and not forgetting Eugene Wamalwa. What do you think will happen in 2027? Do you think Raila will still vie for presidency? Will Azimio Coalition support Kalonzo Musyoka for the presidency?
Or will the younger politicians vie for the presidency? In my view, we might not have Azimio coalition in 2027. This is because we've seen political parties rebranding and they are recruiting new members. This is going to give them a political power, which they will use to bargain come 2027. Jubilee Party might be the first party to collapse from Azimio coalition. From all these, it will be a miracle for Azimio coalition to make it to 2027. Let me hear your comment in the comment section. Until next time, see you in the next video. If you haven't subscribed to our channel, please do so and click on the notification bell for future videos.